Taarifa ambayo ni ya kuaminika kwamba kuna mwanafunzi ameshinda kwenda sekondari, ameozeshwa. Tendaji, unasikia rafiki yangu? Taarifa ya kuaminika, mwanafunzi ameozeshwa. Shule gani ile? Adam Malima. Sasa natoa agizo hapa niliposimama kwamba ile ndoa imevunjika kuanzia dakika hii niliposimama hapa. Kuanzia sasa hivi ile ndoa nimeivunja. Nimesimama hapa nimevunja ndoa. Sijafika huko.
Ni mwanafunzi anaitwa Neema Werema Machage.
Neema Werema Machage.
Alifaulu mtihani wa kujiunga sekondari na akapata division 3. Lakini ameozeshwa na mzazi mwenye mtoto anaitwa Werema Machage wa kijiji cha Wasereta.
Werema Machage. Sawa.
Ana mwezi mmoja tangia aolewe.
Sawa.
Mume wake anaishi Dar es Salaam, ambaye amemuoa, lakini yeye mume aliyemuoa anafanya kazi akiwa kama dokta.
Haya. Dokta. Ndoa nimeivunja kwa madaraka nilionayo. Mtoto huyu anatakiwa arudi shuleni haraka iwezekanavyo. Zile ng'ombe zirudi au baba ale. Dokta huyo kabla hajamleta ampime. Tutoe taarifa kwamba mtoto ni mzima. Ni mzima kwa afya yake, hana magonjwa ya zinaa wala hana mimba. Tofauti na hapo, huyo mzazi aliyeozesha tutamshughulikia. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya nitamweleza aifuatilie taarifa hii, itaipeleka mpaka kwa mkuu wa mkoa, sitanyamaza nayo. Tumezoea kuwazoesha watoto. Hivi tukiozesha tungepata maendeleo ya jamii kama yule, tungempata wapi? Kama yule tungempata wapi? Kama nyinyi mliokaa hapa mngeozesha zamani tungewapata wapi? Mtoto mmemfundisha ndoto zake. Inawezekana angekuwa rais. Baada ya Samia kumaliza miaka mingi ijayo, huyo mtoto anakuwa rais. Hamjui angeweza kuwa rais huyo. Sasa mnamuoa dokta mzima na akili yako, unaoa mtoto wa shule. Akili gani hii? Haiwezekani. Atafute popote alipo aletwe mtoto huyu. Huyo huyo daktari aliyemshawishi mtoto ndiye tunayemtafuta yeye. Dokta atueleze. Nafikiri mheshimiwa diwani unalifahamu hili. Nitakusaidia mimi. Lazima tufike mahala ndugu zangu, tuwe wachungu kwa watoto wetu. Sawa ndugu zangu? Sawa. Tumefuatilia hiyo. Baba kama mtoto alikataa, alikataa kwa sababu daktari alimshawishi. Sawa ndugu zangu? Daktari atuletee mtoto wetu asome. Au kama anataka ampeleke shuleni amsomeshe mpaka atakapomaliza amsubiri. Kwani kosa liko wapi? Tunapendana? Amsomeshe kwanza. Amani na umoja. Mama Samia amejenga amani na umoja wa Watanzania. Mama Samia anataka tuzeeke vizuri.